Mwezi wa Shaaban ni shahru siyam, ni mwezi wa saumu, na jambo hilo limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama ilivyokuja fi sahihain katika hadithi ya Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasumu hatta naqula la yuftiru wa yuftiru hatta naqula la yasumu. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ikifunga masiku mengi mno mpaka ufikia kusema kwamba huyu mtume inaonyesha kwamba huyu katika mwezi huu hatokula, yeye atafunga mwezi wote. Na vile vile inafikia wakati kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ikila kwa muda mrefu mno mpaka usema kwamba mwezi huu bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kilichobakia hatofunga, ataendelea kula. Anaendelea anasema, wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyama shahri illa Ramadan. Aisha anasema ya kwamba sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ikifunga mwezi kamili isipokuwa mwezi wa Ramadhan, ikiufunga mwezi wote, ima 29 au 30 kwa mujibu wa mwezi mwandamo. Asamir yaqul wama raaitu akthara siyaman minhu illa fi Sha'ban, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika miezi ya kawaida ikiwa ikifunga saumu nyingi mno isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Aisha radhiyallahu ta'ala anha anatusimulia jinsi alivyokuwa bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikitekeleza ibada ya somo, ikikithirisha ibada ya somo katika mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ambao leo sisi tuko ndani ya mwezi mosi, mwezi wa Shaaban. Kwa maana ni nini sasa? Maana yake ni kwamba kila mmoja katika sisi azinduke kwamba kipindi hiki, mwezi huu ni mwezi wa kukithirisha saumu za tatawwu, saumu za sunna, ambapo ni taasian bihadihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kwenda sambamba na kumuiga na kufuata mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kama ilikuwa katika miezi iliyotangulia mtu alikuwa katika ghafla, amejisahau toka amalize saumu za wajibu, basi ni kipindi cha kukumbuka na kuanza kufunga saumu za sunna ikiwa katika hali ya maandalizi ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa aidan kad akhraja al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala fi sahihihi kana yasumu Sha'bana illa qalila. Aisha taqul anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasumu Sha'bana illa qalila, kwamba Mtume sallama kwa mujibu wa mafundisho yake na mwenendo wake ilikuwa kwamba yeye ekefunga Shaabani siku nyingi mno isipokuwa masiku machache ambayo yeye alikuwa ikila ndani ya mwezi huu. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu, mwezi wa Shaaban, ni mwezi shahrun siyamu tatawwu, ni mwezi wa saumu za sunna. Kila mmoja azinduke katika hilo.